Kulingana na ligi, kwa sababu ni namba 4 kwa ubora barani Afrika, ni rahisi sana kumvutia mchezaji ambaye alikuwa hana mawazo ya kuja kucheza Tanzania.
Kabisa.
Na ndio maana kuna hoja nzuri hapo umeizungumza kwamba mpaka hivi sasa klabu hizi za madaraja ya kati, kina Ken Gold, kina Tabora United, wanavuta wachezaji wa kimataifa, na wale wachezaji wa kimataifa ukifuatilia huko walikotoka, pesa ambayo walikuwa wanalipwa ukilinganisha na walipwa Tabora United ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Tofauti.
Na ieleweke kabisa katika hawa wachezaji ambao wanasajiliwa kutoka baadhi ya mataifa, unajua lazima tugawe katika madaraja.
Yeah.
Kuna daraja A, B na C.
Daraja B.
Sasa kuna wengine wanasajiliwa daraja B, wengine C.
Yeah.
Mtanisaidia na msikilizaji wetu ambao mjadala mimi naweka mezani, ni mchezaji gani ambaye yupo katika hizi club ni daraja A
Okay. Kwenye ligi yetu
kwenye ligi yetu?
kwangu mimi ni wachache sana. Yaani wachezaji ambao wanaweza, namtaja mfano Aziz Ki ni mchezaji wa daraja A kwangu mimi.
Mtaje. Angekuwa Ulaya huko.
Nazungumzia Kiafrika. Sawa, yani nazungumzia
Sasa kumbe
Yani
yani po
hujanielewa swali langu.
kwamba yani labda mimi nijaribu kumuelewa kwamba tukisema mchezaji ambaye ni daraja hii anacheza kwenye ligi yetu, kwamba anatakiwa kuwa anacheza Ulaya na sio hapa.
sasa po.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo mimi naamini vinapelekea mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunamzungumza leo mtu kama John Duran kutoka Aston Villa. Ni bwana mdogo, ila kwa nini ameopti kwenda Saudia?
Yeah.
Fedha. Kuna watu wanaangalia maisha kuliko hata hiyo karia ya mpira yenyewe.
Okay.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Esau Ekoto amecheza Tottenham Hotspur. Yeye sio kwamba alikuwa anaupenda mpira, alikuwa anahitaji kumiliki gari. Nafanya nini ili nimiliki gari? Njia pekee ni kuutwanga. Kautwanga kapata gari, kaachana na mpira.
Sasa Evans, katika hoja yako tuchukulie mfano Aziz Ki iache pesa ya Ulaya aje kuchukua pesa ya Tanzania.
No, haiwezekani.
Inategemea.
Sasa una
Sasa nataka twende taratibu.
Yaani unaona, unajua unaweza ukaenda Europe na bado usitengeneze fedha ambayo unaitengeneza hapa kwa sababu moja.
sawa hapo.
Waza fedha anayolipwa Stefan Aziz Ki hapa imeshalipiwa mpaka kodi. Kule unakuta mtu anaenda anacheza mpira Ulaya, analipwa hela ya kawaida kabisa, ila picha iliyopo nje ni unacheza Europe, ila kule kuna makato mengi. Jaribu kuwaza Ronaldo mshahara aliokuwa analipwa Real Madrid, bado Spain walikuwa wanamdai.
Tuchukulie mfano Samatta, pesa ambayo alikuwa analipwa Mazembe ukilinganisha na Genk.
Ulaya alikuwa apewi hiyo hela.
Genk ilipanda. Angalia kwenye nini?
Kipindi ambacho
Kwenye profile yake Mbwana Samatta.
unakumbuka kipindi anacheza TP Mazembe, wakina Trezor Mputu walikuwa wanatakiwa na vilabu vikubwa barani Ulaya, ila Moise Katumbi anawaambia hakuna kwenda, pesa wanaokupa mimi nakupa.
Nakupa kazi hapo, angalia. Yeah.
Yaani kuna wachezaji inategemea tu, wengine ni ile love ya club wana opt kuendelea kubaki hapo, wengine wanaangalia pia urahisi wa maisha ya familia zao.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba tunao wachezaji kwenye ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania ambao wana uwezo wa kucheza barani Ulaya kule?
Mimi po kwenye hoja yako.
Ndio swali nimeuliza.
Sawa, ni sawa. Yani wapo ni wachache, lakini sasa inategemea ni Ulaya ipi ambayo unaizungumzia. Kwa maana ya zile ligi tano bora.
Scandinavia huko, Nordic kule ndo maeneo ambayo wanaweza kwenda kucheza.
Sawa. Yes, kwa maana kwamba Belgium wapo ambao wanaweza kucheza.
Ndio maana mimi sijakufunga. Mimi nimetaja Ulaya.
Yes, wapo. Wapo.
Wewe nitajie Ulaya yoyote unaona wewe kwako ni sahihi.
Mashariki ya mbali hiyo, Azerbaijan huko, si Ulaya hiyo.
Wapo ambao wanaweza kucheza. Wapo ambao wanaweza kucheza.
Genk
Wapo ambao wanaweza kucheza pia kwangu.
ni nani pale ambaye unaweza ukamwona anaweza kucheza?
Nilianza na Stefan Aziz Ki.
Okay.
Yes, nikaja Pacome pia anaweza akacheza. Faisal naamini pia anaweza akacheza. Mchezaji mwingine ambaye anaweza kucheza Ulaya
To me, Spear Kitasa wa Simba, Hamza anaweza kucheza Europe.
Okay.
Yes.
hata Dickson Job pia anaweza kucheza pia. Lakini sio kwenye zile ligi tano bora.
Kwenye hizo ligi tano kuna watu wamecheza na ni watu wa kawaida tu.
Yani hapo nieleweke.
Kuna mtu alikuwa anacheza Luton Town anaitwa Adebayo. Hana kitu kingine anaweza kukuofa zaidi ya mpira ukiweka hewani. Kwa hiyo kuna muda unajua inakuwaga ni bahati tu. Inatokea watu wanautwanga kwenye mazingira yao kwa sababu ndo mazingira aliyokulia, amezaliwa Europe, amekuwa Europe.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni rahisi zaidi. Mimi sidhani kama kuna mazingira ambayo ingetokea labda mtu kama Stefan Aziz Ki Maisha yake yote amekulia labda Spain, Belgium, na uwezo wa kucheza mpira angekuwa nao, naamini tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Kuna muda tu ni mazingira ya mataifa tunayotoka, kwenye baadhi ya maeneo kuna vitu haviendi sawa, maisha yanakuwa hivyo. Leo Lamine Camara anacheza France, ila alikuwa ni mchezaji wa academies tu ambazo sio academies kubwa duniani, ila imemtoa mchezaji ambaye Senegal imemwamini kwenye national team yao kwenye AFCON, amepata nafasi ya kucheza, watu wamemuona, ameondoka.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea tu na mazingira yako yakoje, na bahati pia inahusika, kwa sababu unaweza ukawa unautwanga kupita maelezo, ila ukikosa bahati shughuli imeisha.
Namuona Paul Patrick anasema hata Mzize na Feitoto mbona wanacheza kabisa Genki pale.
Inawezekana.
Magunga. Ndio.
Na nilikuwa najaribu kuwasikiliza hapa. Kwa uelewa wangu mimi, ukiongelea a class A, huyo ni world class player.
Hey. Sio level za kuja Bongo.
Ukiongelea Africa kwa Africa, a world class players ni aina ya wachezaji ambao wamefanikiwa zaidi kwenye mpira wa Afrika ama wameenda kucheza nje, wakina Mohamed Salah au ni class A player, wakina Sadio Mane au ni class A.
Yeah. Yeah.
Kuna mchezaji wa Afrika anacheza Premier League, Mohamed Salah, na kuna wakina Pape Matar Sarr wako Premier League, lakini hawapo kwenye class moja.
Yeah.
Si kama unanielewa. Salah ni class A, wenye potential kufika kwenye class A kutoka C au ni class B.
Yeah.
Ndo kuna watu wanakuja sasa hivi akina Chukwueze, Osimhen ni class A player. Kuna wakina Victor Boniface wanakuja sasa hivi.
Yeah.
Na class C ni ile daraja la tatu, tunasema ni mchezaji yupo kwenye hatua ya kudevelop au hatua ya ukuaji kuelekea kwenye daraja B. Au asilimia kubwa wanakuwa labda sio national team player, ni wachezaji tu ambao wanacheza kwenye vilabu lakini hawapati zile caps kwenye timu zao za taifa.
Wewe Aziz Ki unamweka katika daraja gani?
Kwa mpira wa Afrika au ni class C kabisa. Class B anacheza national team.
B.
Kwangu ni B. Lakini asilimia kubwa wachezaji tulionao ni wengi ni B, C, B, C.
Mpanzu?
Mpanzu ni national team player.
Hapana.
Huyo sio class B player.
Alienda kufanya majaribio.
Kwani kucheza national team player, ukiwa national team player ndo kwamba unautwanga sana?
National team player bro.
Ndo nimeuliza.
Yaani huwezi kuita national team player hivi.
Ndo nimeuliza, ndo
Kuwa regular, labda
Ngoja kwanza.
nimeuliza.
sijaeleweka. Kuwa regular.
Hiyo.
Unaweza kuwa national team katika
Sawa.
Twende mdogo mdogo.
caps 10 ukapata caps 1.
Hili jaramba ni lenu.
Kuwa regular.
Mimi hapa nataka nisikie hoja tu.
Nimeuliza tu nisaidiwe.
Po, yani tuna
Sasa inategemea pia na timu za taifa.
Sawa, lakini kucheza timu kama
Bwana, kuna yani, anyway, sitaki kuzungumzia sana juu ya timu yetu ya taifa kwa sababu Julio tutapapatuana tena. Lakini kuna wachezaji wengine wanaitwa kwenye timu ya taifa yetu hii hapa. Wengine uwezo wao wa kawaida tu.
kabisa, na hiyo sio mara moja au mara mbili, ishai kutokea sana.
Au ni wataji? Tuendelee.
Pointi yangu ni kwamba po
Au Evans, tuko kwenye hoja yako hiyo? Au hoja yako ilikuwa nini?
Mimi
kuitwa timu ya taifa.
Kingine
nimeuliza, yani kama kuitwa national team ndo inaweza ikakupa hiyo class A.
no,
Lakini Magunga ana hoja kwa sababu moja kati ya vigezo ambavyo pia viliwekwa na TFF, mchezaji yoyote wa kimataifa ambaye atasajiliwa na klabu za hapa Tanzania lazima awe national team material.
national team player.
Ni wangapi wamesajiliwa hapa na sio national team material?
Sote wanakiuka
Watu wanakiuka, watu wanatokea mlango wa nyuma.
Ndo maana nasema aliongea ndugu yangu bana, sitaki kurudia mimi.
Si unaelewa hicho kitu.
Nahisi atakuwa ananielewa.
Lakini ni kweli, kwa mfano kama Pape Ousmane Sakho aliitwa timu ya taifa ya Senegal.
lakini hakuwa regular.
Yes. Je, Sakho unaweza ukamweka kwenye daraja gani?
Sasa Sakho hakuwa regular,
Nimeuliza tu kwa namna ambavyo ulimtazama na kumuona.
Kwa mimi ni daraja C.
Si.
Yes.
Ameenda Ufaransa kule amefeli, sasa yupo Raja.
si ni amateur kabisa.
Kaka, yani kwa mimi Pape Ousmane Sakho ni daraja C.
Sawa.
Nafikiri kitu kingine ambacho naweza nikakuongezea hapo Mkai,
Twende kazi.
kuna issue za personality ya mchezaji kama mchezaji, kwa maana kwamba namna gani anafanya kazi ndani ya uwanja. Kuna aina ya wachezaji uwezo wao ni mkubwa pia ndani ya uwanja. The way ambavyo wanafanya maamuzi wakiwa uwanjani, uhusika wao katika mchezo na namna ambavyo wanaathiri mchezo.
Kuna mtu anaikumbuka kauli ya Emmanuel Amunike alivyobainisha kwamba Feitoto ana uwezo wa kucheza hata FC Barcelona.
Sio kirahisi.
Yani unajua kipindi anazungumza, tunazungumza Fei alikuwa kwenye ubora kiasi gani na alikuwa anaizungumzia Barcelona ipi?
Hata kama ubora huo.
Pengine unajua
Kaka, unajua La Masia?
Yani sawa sawa, ndio maana nimeuliza Barcelona ipi ambayo yeye anaizungumzia.
pengine yeye alikuwa anazungumzia potential yake.
Ashraf, unajua La Masia?
Nafahamu. Yani pengine ambacho yeye alikuwa anakizungumzia.
Huenda labda anakaa anazungumzia hata timu za vijana, kwa sababu timu ya senior
Mimi
Barcelona Athletic.
nawawekea ugali mezani Magunga, Ashraf Evans pamoja na George Magunga na Evans.
labda alikuwa anamaanisha hicho.
Ugali upo mezani. Mimi naomba kila mmoja anipe mtazamo wake. Kauli ya Emmanuel Amunike kuhusiana na Feitoto ana uwezo wa kucheza FC Barcelona ilikuwa ina maana gani?
Mimi nilichomuelewa ni kwamba aliona ni mchezaji ambaye ana potential. Yani anaweza kucheza Ulaya lakini sio kwenda kucheza Barcelona kama ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Kitu ambacho mimi naamini ni
Kwa hiyo Baka alitumia kama mfano tu, lakini Toto hana uwezo huo.
of course, yani naamini hivyo wa kucheza Barca au uwezo hana, lakini kucheza Ulaya anaweza, na heshimu kwamba ni mchezaji ambaye ana talent kubwa. Faisal ni mmoja mchezaji ambaye kila siku nimekuwa nikizungumza kwamba talent yake ni kubwa, lakini anahitaji
Kwa hiyo tunakubaliana kauli ilikuwa haina uhalisia.
Yani unajua po mimi naamini anaweza akacheza Barcelona.
alitumia kama mfano. Of course ndio tuwe direct, haikuwa na uhalisia wote ule.
Yani anaweza akacheza Barcelona. Tumeshuhudia Barcelona wanapita wachezaji wa kawaida kabisa.
Sasa sio kwenye level ya Fei.
Ndo nasema tumeona wachezaji wa kawaida kabisa.
Acha masiara bro. Hebu nitajie kwenye eneo la kiungo, alafu wako uweke kwenye meza moja na Fei.
Kaka, amepita Malcolm pale amefanya nini? Amepita Malcolm amefanya nini?
Asa Malcolm unamweka kwenye meza moja na Fei.
Yani hiyo Barcelona ndo maana nazungumza.
Issue sio kufanya bro.
Ni kwa sababu unasikia, ni kwa sababu
Usiachukulie basa hivyo bwana.
Twende mdogo mdogo.
hatujamuona Fei akicheza.
Twende mdogo mdogo.
Malcolm.
Ni kwa sababu hatujamuona Fei akicheza kwenye hiyo club.
Wangu usimkompare Malcolm na Fei brother.
Kaka, mimi nimesema Malcolm amecheza Barcelona.
Mbingu na ardhi. Kwa sababu katika wakati gani alikutana kina nani kwenye hiyo basa?
Kaka, nisikilize basi.
Hiyo basa ilikuwa na watu brother.
Amecheza Barcelona.
Kwa hiyo hoja yako
Fei hajacheza Barcelona. Inabaki kuwa ni perception tu.
ndio.
Huenda angecheza angefanya bora zaidi au angefanya chini ya hapo, ndo tungekuwa tuna hiyo nafasi ya kumrank kwamba amefeli au
Hebu tu. Hebu tu. Mimi si afiki hilo swala.
Sasa swali la msingi kwako Evans, nini kinamsubirisha Feitoto mpaka hivi sasa?
amefaulu. Huenda na usimamizi alionao pia ni changamoto.
Bado yupo hapa hapa tu Bongo kwenye ligi kuu?
Usimamizi pia ni tatizo lingine. Unajua kwenye mpira wetu sisi tunakosa watu ambao wanaweza kunegotiate na
Manake mimi napenda kitu kimoja, tunapomsifia mchezaji kweli ana ubora, yuko vizuri, je, kwa nini bado ameng'ang'ania hapa hapa tu? Je, klabu hazimuoni? Ama yeye mwenyewe mchezaji ni tatizo?
Unajua Mkai, kuna
Mimi sitaki kuzungumzia Ahali sijui nani. Mimi nataka mbele huko.
Ahali wenyewe si wana wachezaji wako hapo tu, mbona waendi Ulaya?
Asa pia
umesikia Mkai?
Yaani tunadili na wachezaji wetu.
Sasa sisi tunazungumzia wetu.
Ahali ina wachezaji hawaendi popote, wako pale pale kila siku.
Sisi.
lakini quality yao ni kubwa ukikompare na
Sawa, mbona hawaendi Ulaya?
Ndio maana nakwambia hivi.
Quality ni kubwa.
Sasa unajua hata huko barani Ulaya pia wanapofanya sajili huwa wana vigezo vyao ambavyo vinaangalia.
Yes, ndio ujue hilo sasa.
Unaweza kaangalia mchezaji wako anafanya vizuri Afrika na kuona yuko kwenye daraja kubwa, lakini watu wanaangalia kule wakaona
Kwa hiyo tukihitimisha hiki ambacho tumekizungumza na yote yamezalishwa juu ya ligi kuu, Samatta aheshimiwe.
Hilo linajulikana Popa.
Yaani hilo hamna swala la kupinga.
Sasa Mkai unarudia kila siku hilo jambo.
Yani unajua Popa.
Samatta aheshimiwe.
Popa amefanya kazi yake.
Of course naangalia njia ambazo amezipita Popa.
Na hivi sasa nitadili na watu wote ambao huwa wanamkalia kooni Samatta. Na hii inatangaza kabisa rasmi.
Mkai, naomba niongee kitu kimoja.
Samatta mtu nyie.
Wachezaji, sikiliza Ashraf.
Sasa Po.
Ndio.
Wachezaji wengi barani Afrika ni daraja C.
Ndio. Wachezaji wengi.
Wengi, 90% ya wachezaji wengi. Ila baadhi yao wakionyesha progress nzuri kuelekea kwenye B, ndio hao hizo creams zinachukuliwa zinapelekwa Europe.
Yeah.
Wakule ukifika Europe Wachezaji wengi wanaofika kule pia ni madaraja B. Kuelekea kwenye daraja A unahitaji coaches ambao watakuprogress wewe kufika pale. Ndio mfano Klopp alichokifanya kwa Sadio Mane pamoja na Mohamed Salah. Umenielewa? Kwa hiyo hata kuwa kwenye class A, class A tunaongelea elite players mkai. Tunaongelea wachezaji ambao ukikaa hivi ukiwaangalia wapo kule, yani kuna chumba chao wametengewa, wapo wao tu.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida Evans ametaja hapo taifa la Egypt la Misri, wao wana uwezo wa kuzalisha mchezaji wa daraja A. Je, sisi tunao?
Anaweza.
Sisi Tanzania tunao?
Kwa mifumo ya mpira wetu twende wapi?
No, Egypt wanazalishaji wachezaji wa daraja A.
Kina Salah?
Kwani Salah makuzi yake ya soka kayapata wapi?
Ah, okay, unaongelea kina Salah. Ah, nikajua wanaocheza ndani pale. Ah, no, yani issue
Mo Salah akacheza pale pale.
Sawa.
sio makuzi ya Shirafu. Issue ni nationality yako wewe.
Ndio.
Kama mnazungumzia kwenye nationality sawa, lakini kwa kuangalia misingi ya mchezaji sawa.
Unanielewa?
Unajua huyo Mohamed Salah ni sawa ni raia wa Misri, si ndio? Lakini makuzi yake ya soka zaidi kayapata akiwa wapi?
Amecheza mpira, amecheza ligi kuu.
Ah, na huko alifikaje? Yaani mpaka enda kupata
Amecheza ligi kuu ya
Maana yake
makuzi huko alifikaje?
Misri.
Umeangalia profile ya Salah?
Amecheza ligi kuu ya Misri.
yes ndio amecheza, sawa.
Ehe.
Sasa akaondoka maana yake akaenda barani Ulaya.
Ndio.
Kwa watu waliona potential, sawa? Wakaona potential wakaenda wakaidevelop. Huku kwetu ambako tunaulizana hilo swali kwamba tuna huo uwezo wa kutengeneza hao wachezaji wa class A. Huo uwezo si hatuna pomkai kwa sababu no, ngoja kwanza Magunga, sawa?
No.
Ukienda kuangalia huko Egypt, kwa nini wana uwezo wa kuwatengeneza hao wachezaji? Miundombinu yao na sisi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mpira siku zote tumekuwa tukizungumzia kuhusiana.
Wao wameweza, wana nini, sisi tushindwe tuna nini?
Yaani nilichokuwa nataka kumwambia Ashrafu, rekebisha kauli, usiseme Egypt wanaweza kutengeneza mchezaji wa daraja A. Wanatengeneza wachezaji wenye potential, wakienda nje ndio wanakutana na watu ambao wanawafikisha kufika huko kwenye class A.
Sawa, hiyo potential kwa nini sisi tusiwe tunatengeneza hapa watu wakawa wanaona? Maana yake ni kwamba no.
Tunaweza tukawa tupo nazo, lakini shida ni mwendelezo na watu wanaowasimamia.
Sawa, yani Mohamed Salah si watu waliona potential yake. Huku kwetu kwa nini watu wasije wakaona hiyo potential? Maana yake tunashindwa kuitengeneza hata hiyo potential watu wakaiona.
Okay, sawa. Huyu Feitoto huyu si kijana wetu kabisa. Tuviangalie vilabu vyote barani Afrika, vyote ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa. Je, anaweza kuingia 10 bora ya kiungo bora barani Afrika? Feitoto, yani ukinyofoa kwenye nafasi anaocheza, uende Ahali pale, uende Wydad, uende Mamelodi kule, uende wapi?
Top 10.
Asi ndio swali la msingi hilo
Anaingia top 10, anaingia top 10.
Yeah, kwangu mimi kwa viungo washambuliaji anaingia kwa sababu bara la Afrika limekuwa na uhaba kwenye hilo eneo.
barani Afrika. Okay.
Kuna uhaba mkubwa sana. Mfano, uangalie National Ahly baada ya Mohamed Ashfaq kuanza kuwa na ups and down kwenye kiwango chake, walikuwa na struggle nani ambaye anaweza akacheza nyuma mshambuliaji, mpaka wakaenda kumsajili Imam Ashour.
Okay. Yeah.
Lakini vile vile Zamalek wana Samba Dizizo kama unamjua, amekaa pale kwa muda mrefu. Nenda Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns pale wamekaa wameangalia nani ambaye anaweza akacheza kwenye ile eneo. Angalia midfield yao, kuna Marcel Allende, kuna Sambadi Mokwena, lakini vile vile kulikuwa kuna Bongani Zungu, kuna jina fullback mmoja hivi alikuwa anatumia mguu wa kushoto akaanza kucheza kiungo.
Yeah.
Kuna jina limenitoka hapo. Lakini hata ukiangalia timu yao na wenyewe walikuwa wanamtumia Ribeiro, Somebody Ribeiro, jamaa mmoja, yes.
Costa Ribeiro.
Walikuwa wanamtumia yeye kama mshambuliaji wa pili. Waligundua kwenye timu yao wana laki namba 10. Kwa hata mfumo ambao walikuwa wanatumia Lulan ni kutengeneza muundo sahihi ambapo yeye atakuwa ategemei timu yake kupitia namba 10. Timu yake itategemea asilimia viungo wote katika kuhusika kutengeneza mashambulizi, kwa sababu hata AFCON, baada ya AFCON iliyopita, AFCON ile iliyopita ambayo Senegal ilifanikiwa kuchukua, uwezi amini Evans, kwenye ile AFCON Idris Gana Gueye ndio alikuwa anacheza kama namba 10 ndani ya ile timu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.